Niko hapa kumshukuru Mungu kwa kupokea uponyaji.
Sawa.
Baada ya kubatizwa tu, kuna sauti ilikuwa ikisema ndani yangu kwamba unaenda kupokea uponyaji.
Aha.
Kabla ya hapo nilimwambia Mungu kwamba Mungu, naenda kubatizwa, nisiingie tu bure kwenye yale maji, bali ukatende kitu cha miujiza ndani yangu.
Aha. Sawa.
Kwa hiyo ile siku niliyobatizwa usiku, nilipoamka asubuhi nikawa nasikia sauti inaniambia kwamba umepokea uponyaji. Lakini sasa mimi sikuwa najua ni uponyaji gani.
Amen.
Kesho yake nikawa nimeingia period. Nilipoingia period tumbo halikunisumbua kama lilivyokuwa likinisumbua siku zote. Alafu pia
Ulikuwa unateseka huko nyuma.
nilikuwa nikiumwa sana na tumbo. Yaani hata ofisini watu wanaweza kuwa wanajua kabisa, yaani wanaelewa pati uko period.
Sasa si jamani, si unaona haya mateso ya adui? Unaumwa na tumbo na kila mtu anajua lile tumbo lake limeanza.
You can't
Pia nilikuwa nikimwaga damu nyingi sana. Yaani naweza nikatumia pedi pakiti 2 ndani ya siku 3. Kwa hiyo sasa
Can you imagine demonic activities, how Satan destroy people?
Angalia shughuli za kipepo namna gani zinaharibu maisha ya watu.
Aha.
basi hiyo hali niliendelea nayo, lakini nilikuwa tu nikimwambia aunti yangu, ila hamna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba mimi nilikuwa natumia pakiti 2 za pedi. Kwa hiyo mpaka nilipokuja kuanza kazi nikasema mbona sasa kama nakuwa kama nafilisika, maana kila ikifika siku zangu lazima nitumie pakiti 2 za pedi, yani zinaisha zote. Zote zinaisha. Baada ya hapo naendelea sasa, mimi nikawa naendelea tu na hiyo hali, naendelea tu na hiyo hali. Sasa mwezi huu nilipoingia nilimshangaa sana Mungu, maana nilitumia tu pakiti moja ya pedi na haikuisha.
Kama umemuelewa mshangilia Yesu kwa makofi. So Yesu akakuponya kirahisi namna hiyo rafiki.
Nikamshukuru Mungu sana mpaka nikawa namwambia aunti, mimi nashangaa, siamini kilichotokea. Nikamwambia aunti, pakiti moja ya pedi haijaisha. Haijaisha kabisa, na sio kawaida yangu hicho kitu, waga namaliza pakiti 2.
Yeyote unayenifuatilia mahali popote ama uko hapa na una tatizo la uzazi, nisikilize leo. Mungu ninayemtumikia atakuchekesha, utacheka kama alivyocheka Sara.
Amen.